Wadau, karibuni kwenye channel yangu. Utakapozipenda video zangu naomba usubscribe, kushare na kulike. Na karibu. Na mimi ni mtalii na talii sehemu mbalimbali, na leo nimeanza safari yangu rasmi, naelekea nchi ya Kenya, Mombasa. Na kwa sasa hivi bado nipo Tanzania. Kwa sasa hivi natembelea karibu na daraja la Wami, tupo ni sentimita kadhaa mpaka kulifikia. Na kwa sasa hivi hapa tushaingia, tushakaribia karibu na daraja la Wami. Kama unavyoona, haya ndo mazingira. Kwa mbele kidogo ndo lipo daraja na tumekaribia kufika. Naamini safari yangu na enjoy sana sehemu mbalimbali, na leo naenda kuitembelea Mombasa kama unavyoona. Naam, karibu ungana na mimi. Sasa hapa tunaelekea kwenye daraja la Wami. Kama unavyoona mbele lishaanza kutumika, na hii ndio barabara mpya ambayo iliyounganishwa na daraja la Wami, na hilo ndo daraja lenyewe. Hilo ndo daraja lenyewe, ni refu sana, na mradi ambao ulikuwa ni wa Magufuli aliuacha kwenye matengenezo, lakini kama unavyojua mzee ametuaga, lakini mradi alikuwa ameuacha ukiendelezwa, na kwa sasa hivi umeshahitimishwa, na kwa sasa hivi daraja linafanya kazi kama kawaida, magari unaona yanapita kama kawaida, lakini bado njia kwa mbele inafanyiwa marekebisho madogo madogo, lakini imeisha kabisa. Kwa hiyo naam, ndugu mdau mtazamaji, ungana na mimi kama unavyoona mazingira hayo hapo ya daraja la Wami kama ulivyoliona. Hilo ndo daraja la Wami tumepita. Sasa hapo tumepita kwa sasa hivi tunaelekea kwenye mkoa wa Tanga Pwani, na hii ndo barabara yenyewe kama unavyoona mazingira. Mazingira ni yenyewe hayo ya mkoa wa Pwani. Sasa hivi tumekaribia kuingia nao. Sasa hapa tunaingia Pwani ambao ni mkoa wa Tanga Pwani, kama unavyoona mazingira, miti miti na vitu vingine. Na mazingira ni mazuri, yanapendeza na ni mazuri sana, haswa kwa msimu huu ambao wa mvua mvua kidogo, mazingira yamekuwa yanapendeza na ni mazuri. Naam, tunasonga mbele, tunaelekea Tanga, na kama unavyoona huo ndio mkoa wa Tanga, mandhari mazuri kama unavyosifika ni mzuri na pia una kivutio kizuri sana. Naam, kwa sasa hivi tunaelekea stendi pale iko pale mbele pale unapoona ule mjengo pale ndipo ilipo stendi. Tutaingia kidogo stendi, alafu tutaendelea na safari. Naam, karibu mtazamaji, ili uweze kujionea mengi mazuri zaidi. Karibu sana. Na hapo mbele kama unavyoiona barabara hapa, tumeshaingia stendi. Tumeshaingia stendi ambayo ni ya mkoa wa Tanga, Bus stand of Tanga, ndio hiyo hapo unavyoiona. Na sasa hivi hapo tutapumzika kidogo, alafu tutaendelea na safari yetu ya kuelekea Mombasa. Wenyewe anasema Mombasa raha. Sasa tunaenda kushuhudia, je, ni kweli yasemwayo? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ungana na mimi utakapopenda video yangu, subscribe, share na like. Na karibu. Hii ndo stendi ya Tanga kama unavyoiona, ni nzuri na inapendeza, ina mandhari mazuri. Na tuangalie kama unavyoona, hii ndio stendi ya Tanga na ni nzuri sana, ina vivutio na miti, kila kitu, mandhari mazuri. Na sasa hivi tunatoka ndo tunaunga na mia safari yetu moja kwa moja tukitoka hapa mpaka Mombasa. Sasa hii ndo Tanga yenyewe kama unavyoiona, mazingira ni mazuri. Sasa hivi tumeshaunganisha, tunaenda moja kwa moja mpaka mpakani kugongesha pasipoti zetu, alafu tuingie Kenya. Kwa sasa hivi hapa bado tupo Mombasa, tunaelekea mpakani kwenye boda. Lakini hiyo ndo Tanga yenyewe kama unavyoiona, mazingira ni mazuri.
Ina viwanda, ina kila kitu. Tanzania ya viwanda. Nawasalimu sana. Na twendeni tukaangalie mazingira ya Mombasa. Kama unavyoona tunasonga mbele, twende kabisa. Kama unavyoona ndo mazingira ya Tanga, na bado ni mkoa wa Tanga, bado tupo njiani tunaelekea Mombasa, ila bado hatujafika, inabidi tufike mpakani Lungalunga, kisha tugongeshe pasipoti, alafu ndo tuendelee mbele. Haya ndo mazingira ya Tanga kama unavyoona. Kwa wale ambao hawajawahi kufika Tanga, wanaisikia tu, karibuni sana, mnakaribishwa Tanga muda wote kama unavyoona. Haya ndo mazingira na mandhari. Sasa hapo kidogo tunatoka toka Tanga tunaelekea mpakani. Hapo ndo Tanga, tunaingia pale kwenye roundabout, alafu tutaunganisha mbele kwa mbele, ila mbele kuna hoteli kidogo, tutaenda kusimamia pale hotelini pia, tuchukue angalau chakula kidogo, alafu ndo tuendelee pia na safari. Na tunaendelea na safari kama unavyoona hapa tushapita kule Tanga, sasa hivi tupo ndani ya Mombasa hapa, ila bado hapa tupo feri, tunasubiria feri lije ambalo linalovusha magari ili sasa hivi ambalo linalo watu wanalotoka sasa hivi wanalovukia ni la watu, na kama unavyoona gari hapo zimepaki zinasubiria kuingia. Kwa sasa hivi hapa gari zimeruhusiwa kuingia, zinaingia kama kawaida, na sisi tunasubiria gari yetu iruhusiwe, ila kunaingia gari zile ndogo ndogo, hizi kubwa kubwa wamesema haziwezi kupita ama haziwezi kuvushwa kupitia hii pantoni, inabidi usubiri ile nyingine kwa sababu wamesema ni mbovu, hawawezi kubeba magari makubwa, ndio maana wameruhusu zile gari ndogo ndogo pia na watu waweze kuingia.
Hakuna neno.
Sasa hii ndo Mombasa, tunaianza Mombasa kwa hichi ambacho tunachokiona mbele yetu. Hii ndo pantoni walovukia watu, na kama unavyoona zimeingia gari ndogo ndogo na watu tu. Wamesema pantoni ina shida, hawawezi kupakia gari za mizigo na mabasi pia hayawezi kupanda kwenye hii pantoni kwa sababu ya hitilafu kidogo ambazo zilizoonekana kwenye hii pantoni. Kwa hiyo sisi tutasubiria ile nyingine inayokuja kule mbele kule, kuna nyingine ambayo inakuja, tunasubiria hiyo hapo, lakini hapa wamesema hatuwezi kupanda. Na hii sasa hivi ilokuja ndo tutakayopanda na gari zetu, na kama unavyoona hapo ishafika pikipiki na watu wanatoka, na pia na magari yanatoka. Hiyo ndo hali halisi ya hapa kwenye kivuko cha Mombasa Likoni. Na karibu ndugu mtazamaji uweze kujionea mengi mazuri ya Mombasa. Wenyewe wanasema Mombasa raha. Karibu ujione hiyo raha ya Mombasa. Sasa hivi ndo tunaingia mjini, na sasa tumeruhusiwa gari za mizigo na mabasi yaweze kupanda kwenye pantoni, na hii ndo gari yetu inasonga taratibu ili kupanda kwenye pantoni ili tuweze kuvuka ng'ambo upande wa pili kule. Na hii ndo gari yetu inasonga taratibu tu, na hii ndo pantoni kama unavyoiona ndani. Juu mle mna viti viti vya kukaa watu, lakini hii ndo parking ya magari. Magari yanapaki humu mpaka mwisho wa kivuko, alafu ndo zinashuka gari zinatembea na safari. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ungana na mimi ili uweze kujionea mengi mazuri ya Mombasa. Na hapa tupo kivukoni, gari ni pantoni ishafika ukingoni, Inakaribia kushuka pale, ndo mwisho, inakaribia kushusha mizigo na magari. Sasa tunaenda mwisho wa kivuko kama unavyoona, inasonga taratibu, haihitaji haraka, maana hapo kuna kipengele kidogo hapo, yaani ukicheza tu hapo unaweza ukajikuta yani hapo una ulamba. Kwa hiyo taratibu inasogea hapo, pantoni inasogea ili magari yaweze kushuka na watu. Na hapo ndo imefika kama unavyoona, taratibu inashushwa pale, wanaisogeza. Sasa hapo ndo wanaruhusiwa, ile kamba washaishusha kama unavyoona washaishusha. Sasa gari zimeachiwa zipite, ndo zinatoka. Sasa tunaingia Mombasa, tunaelekea Mwembe Tayari. Kama unavyoona gari zinatoka, na hii ndo gari yetu nayo inaondoka, inatoka kwenye pantoni ili kuweza kuingia mjini. Naam, ndugu mdau mtazamaji, ungana na mimi ili uweze kupata mengi mazuri zaidi. Hii ndo Mombasa kama unavyoona. Sasa hapa tunaingia Mombasa kwenyewe, town, yani namaanisha tunaelekea Mwembe Tayari. Huko ndo mwisho wa safari yetu, ila hapa bado tupo barabarani tunaondoka. Kama unavyoona, hayo ndo mazingira ya Mombasa. Ni mazingira mazuri, kunapendeza, kuna mandhari mazuri. Kama unavyoona mbele kule gari zinapita, bajaji, kila kitu, na mazingira ya miti, kila kitu kipo kama unavyoona. Ukija kutaka kutalii Mombasa unakaribishwa muda wote, na tunaelekea na tunasonga mbele. Hiyo ndo mali asili, yani ni maonyesho ambayo yanaonyesha vitu ambavyo vinapatikana Mombasa, ni samaki samaki na vitu vingine. Na tushapita huko kote, tunaelekea Mwembe Tayari, na hapa bado tupo barabarani kama unavyoona mazingira. Hii ndo Mombasa, wenye anasema Mombasa raha. Hiyo hapo sasa, nadhani unajionea mwenyewe kama unavyoona, hii ndo Mombasa. Ukisikia Mombasa ndo hiyo. Na ndugu mdau mtazamaji, karibu sana, karibu sana Mombasa. Mombasa raha. Kama unavyoona mazingira, mazingira mazuri, yanapendeza, yananawiri, wanayapendezesha sana mazingira na yana kivutio kizuri. Na ndugu, karibu karibu sana, ungana na mimi hadi mwisho wa safari ili uweze kuona mengi mazuri zaidi kuhusu Mombasa. Naam, kwa sasa hivi tunakaribia karibia Mwembe Tayari kama unavyoona, bado tupo njiani, ila mbele kidogo hapo kuna mali ya asili pia wanaonyesha ngamia. Ngamia pia ni asili, pia zinapatikana ndani ya Kenya, ni mali ya asili pia. Ni maonyesho wameweka ili yaweze kuwa na kivutio kizuri kwa wageni ambao wanaoingia nchini. Na kama unavyoona, hayo ndo mazingira ya Mombasa. Ukisikia Mombasa ndo hayo mazingira. Sasa hapo tumekaribia stendi. Baada hapo tutaelekea Mwembe Tayari. Haya ndo mazingira kama unavyoona. Na mtu ameruhusiwa, kuna gari ilikuwa imepaki pembeni katikati ya barabara, ilikuwa imepaki imeondoka.
Yeah, sasa hii ndo Mombasa yenyewe sasa. Kama ulikuwa hujui Mombasa, hiyo ndo Mombasa yenyewe sasa. Oh yeah. Hii sasa ndo Mombasa. Ndo Mombasa yenyewe sasa.